Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali kaza wa kaza yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yote husogezwa jirani na Hatua TV ili uweze kufahamishwa na kujulishwa. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi ungana nasi katika familia hii ya kibingwa kabisa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba kabisa na kulisongesha gurudumu hili la burudani, lakini pia mambo mbalimbali na taarifa tofauti tofauti pindi zinapojitokeza duniani kwa ujumla. Sasa ni wengi tunafahamu kwamba recording label ya Konde Music Worldwide imekuwa na nguvu kipindi hiki, imekuwa ni habari ya mjini, lakini kubwa zaidi imekuwa ni recording label ambayo haishiwi vituko, haishiwi maneno, haishiwi drama, lakini pia haikauki katika midomo ya watu. Sasa tunafahamu kwa muda mrefu Harmonize ametangaza tour mbalimbali duniani, amezunguka mataifa tofauti tofauti katika ulimwengu, lakini kubwa zaidi imekuwa ni katika nchi tofauti tofauti za bara la Ulaya, ikiwemo pia bara la Afrika, lakini pia Amerika ambako amekuwa akizunguka. Sasa rasmi leo ameshare nasi taarifa ambayo hii tunasema ni good news kwa wadau wote wa burudani, hasa wale ambao ni wapenzi wa Harmonize. Ametujulisha rasmi kwamba tayari visa yake ya kusafiria kuingia katika nchi ya nchi za Umoja wa Ulaya, nchi za Umoja wa Jumuiya ya Ulaya kwa maana ya United Kingdoms, zitakuja, imeshapatikana na muda si mrefu anakuja na matamasha kibao. Sasa hapa ametaja kabisa mataifa, I mean majiji matano makubwa ambayo tayari wameshaweka zile tunasema wameshaweka booking zao. Ameshare katika ukurasa wa Instagram, ameweka kwanza location kwamba ni London, United Kingdoms, na amesema I just got my UK visa, who is ready for Afro East UK tour. Akaweka dolale pale, huku pia ikisema ni kama hii ni chini ya miaka 18 usitizame bwana. Akasema 5 cities, I'm ready for big announcement, more bookings, Harmonize Management at gmail.com, akimaanisha kwamba nimeshapata visa yangu ya kuingia katika nchi za jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Nani atakuwa tayari kwa ajili ya Afro East UK tour ambayo hii itakuwa katika majiji makuu matano, majiji makubwa matano, na mimi niko tayari kabisa kuwatangazia tangazo kubwa zaidi ambalo litakuja hivi karibuni. Lakini kwa ajili ya orders, bookings tofauti tofauti pia basi tucheki harmonizemanagement@gmail.com, akaweka kialama cha tembo. Hii ni ishara tosha kabisa, ama ni taarifa rasmi kwa wapendwa na wapenzi wa Konde Music Worldwide kwamba muda wowote Harmonize atadondoka katika nchi za Ulaya, hasa nchi ya Uingereza, maana kaitaja London pale kwamba ni lazima ataperform huko na ameshapata visa yake, hivyo muda wowote ataingia katika nchi hizo. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize mapema kabisa mwezi wa 3 alitangaza kuja na World Tour ya Afro East ambayo alituambia kabisa kwamba itakuwa karibia katika majiji makubwa mengi kabisa ya duniani. Tumeona ameshaenda katika nchi tofauti tofauti ikiwemo Ujerumani, Marekani ndo usiseme, kafanya shows nyingi huko, nchi za Amerika ya Kusini pia baadhi ya nchi kaenda, lakini pia nchi za Umoja wa Kiarabu ndo usiseme, maana juzi kati tu show yake ya mwisho nje ya nchi ilikuwa anatokea Dubai baada ya kupita nchi kama Uturuki na mambo mengine kama hayo ambayo aliyafanya. Sasa hii ni taarifa mpya, ni breaking news tuseme kwa wadau na wapenzi wa muziki wake, lakini pia Konde Music Worldwide kwa ujumla, kwamba tayari wameshakamilisha mchakato mzima wa kwenda katika jiji la London na majiji mengine makubwa yenye starehe na maendeleo makubwa zaidi katika bara la Ulaya. Tunafahamu Uingereza ni nchi kubwa.
duniani ambazo ziliitawala dunia kwa kiwango kikubwa, kwa nafasi kubwa. Hivyo imezidi kuwa ni nchi kubwa sana ambako ndiko mapinduzi ya viwanda yalizaliwa huko na mambo kadha wa kadha yalifanyika huko. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni ishu ama ni jambo jema zaidi kufahamishana, kujulishana kwamba tayari muziki wetu unazidi kuchanua. Tumeona Diamond Platnumz Simba mwenyewe naye alikuwa huko ughaibuni siku chache tu zilizopita. Tukumbuke kwamba alikuwa katika nchi ya Ujerumani ambako pia amefanya show kali kabisa akitokea mataifa tofauti tofauti, na yeye ikiwemo Uturuki pia naye alienda kufanya show na mataifa mengi ambayo amekuwa akifanya show, Sweden, Netherlands na mataifa kibao ambayo bwana Diamond Platnumz amezidi kutangaza muziki wetu na kufika huko. Tunapoona tena Harmonize anaenda, Vanny Boy yeye mwenyewe alifanya matamasha makubwa mengi katika nchi kama Hungary, Dubai na maeneo mengine kadha wa kadha. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba muziki wetu unazidi kwenda mbali zaidi, huku Ali Salehe Kiba na yeye akitarajia kuingia Marekani kwenye show yake kubwa kabisa ambayo na yeye anaenda kufanya ile inaitwa Only One King in USA. Maana tunafahamu yupo na albamu yake iliyotoka mwaka jana ya Only One King ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa katika majukwaa mbalimbali ya kuuza na kununulia muziki, na yeye anaingia Marekani. So hongera uongozi mzima wa Harmonize, hongera Harmonize mwenyewe kwa juhudi na nguvu kubwa kabisa. Hongera baba Miss Bantu mwenyewe ambaye kwa sasa amekuwa akitamba zaidi na kibao chake cha Miss Bantu ambacho ndicho kinaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika zile account zake tofauti tofauti. Miss Bantu ni muziki ambao amesifiwa na watu wengi sana kutokana na utofauti wa aina ya muziki aliyofanya katika wimbo huo, lakini pia maadhi ni ya tofauti sana. Nguvu aliyoitumia pia ilikuwa ni ya tofauti mno. Kolabo aliyoifanya pia ni ya kipekee sana. Wengi hawakutarajia kukutana na sauti kama ile ya Kijamaika ndani ya ngoma kama ya Harmonize. Lakini pia namna alivyofanya, alifanya mziki poa sana. Aliingia vizuri, watu wengine wakahisi ni rap music, lakini haikuwa hivyo. Alifanya kitu cha utofauti kabisa, na of course ni mziki ambao wengine wanasema unaweza kusikiliza maeneo yoyote yale, ukasikiliza ukiwa na mtu mzima, kwa sababu hauna zile nyimbo na maneno magumu yenye ukakasi ambao tumezoea kuona kwa wasanii wetu wengi sana wakifanya. Lakini pia unaweza ukasikiliza ukiwa klabu na fly na ndugu jamaa na marafiki zako, lakini pia unaweza ukasikiliza ukiwa umetulia na mtoto mzuri ndani. Hizi ni kauli za DJ7 official Harmonize DJ ambaye naye aliweka wazi juu ya wimbo huo. Of course pongezi ni nyingi kutokana na huo wimbo, na Mungu azidi kumuinua, azidi kumfikisha mbali zaidi, kwa sababu wanazidi kuitangaza Tanzania zaidi na zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment, usisahau kutufollow Instagram na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.